Na utapia mlo mkali. Sasa huku nyuma tulikuwa tunawapatia watoto peanut butter, machungwa na unga wa lishe, lakini huo uwezo umekuwa ni changamoto. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba tunapata mtihani kwamba hata kesho kutwa atakuja tutampatia huo unga tu kama ulivyo, lakini bado hatuweza kufanya kile kamili, unaona. Kwa hiyo tunahitaji, maana huyu ni anawakilisha tu wengine. Kuna mwingine tulikuwa naye hapa miezi 4 kwamba hajafika. Tunao kama watatu, huyu anawakilisha ambao wako kwenye utapiamlo mkali kwa sasa, watatu. Kwa hiyo nimeamua kubebesha mzigo nyie, kwa sababu naelewa kwa maombi yako, kwa kukusumbua kwako, unaweza ukachukua hatua ya jinsi yoyote. Imetosha. Sasa hivi tuna uwezo wa kufanya kitu, si kutegemea tu wenzetu weupe. Ilishatosha, wenzetu weupe walitangulia kupata akili, na si Mungu ametupa sasa hivi akili, ametupa uwezo, ametubariki na ametupa watu vitendea kazi. Hatufahamiani tu, unaweza ukacheua kwa rafiki yako, unaweza ukacheua kwa mwingine kwa kuona, maana umeona, unaona, na Mungu akafanya njia kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo nimeamua kuwatwika huu mzigo, maana ni vitu ambavyo vinanisumbua, yaani hata nikilala nikiwaza vinanisumbua. Kwa hiyo sasa nikiwapa mzigo mkabeba kama wa kwangu, basi naamini kwamba mambo yataenda vizuri, na Mungu awabariki. Poleni sana kwa kuwatwisha mzigo mkubwa. Njoo Bobi.